Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Leo Mheshimiwa Rais Dr. Joseph Magufuli amevunja rasmi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi nimewaita kwa jambo moja muhimu sana, ni kuwatangazia nia yangu ya kugombea mwaka huu nafasi ya ubunge wa jimbo la uchaguzi la Butiama kupitia Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi thabiti wa mwenyekiti wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kimeendelea kusimamia kwa ufanisi mkubwa maendeleo ya Tanzania tangu uhuru kupitia chama cha TANU na kupitia chama cha Afro Shirazi na baadaye mwaka 77 kupitia Chama cha Mapinduzi chenyewe. Nichukue fursa hii kumpongeza Rais Magufuli kwa uongozi wake imara wa kusimamia na kutekeleza sera za CCM na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015, akiendeleza misingi imara ya uongozi iliyowekwa na marais waliotangulia, Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Benjamin Mkapa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nawapongeza pia viongozi waandamizi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali na Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Hali kadhalika mawaziri, wabunge na wawakilishi kwa mchango wao mkubwa wa kufanikisha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Nisisahau pia kumpongeza Mheshimiwa Nimrod Mkono ambaye amefanya kazi kubwa sana ya kuleta maendeleo katika jimbo la Butiama, na sisi ambao tunaomba ridhaa ya kuendelea na nafasi hii, kwa kweli lazima tushukuru wale viongozi waliotutangulia pamoja naye. Nafasi ya ubunge hasa kwa mbunge wa chama kinachotawala ni nafasi muhimu ya kuoanisha matakwa na kero za wapiga kura na sera na mipango ya utekelezaji ya serikali. Hili ni moja ya masuala ya msingi ya kuzingatia unapowadia muda huu wa kuchagua mwakilishi wa jimbo la Butiama. Nimekuwa mkazi wa kudumu wa jimbo la Butiama kwa karibia miaka 20 sasa, na ninayo imani isiyokuwa na shaka yoyote kuwa nikipewa ridhaa ya kuongoza wapiga kura wa Butiama nitakuwa chaguo na suluhisho sahihi kabisa la Chama cha Mapinduzi la kuunganisha matakwa na kero za wapiga kura na mipango ya utekelezaji ya serikali itakayokuwa madarakani, nikiamini kwa dhati kwamba serikali hiyo itaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Sijatumwa na mtu yoyote kuomba nafasi hii, ila nimejipima uzoefu na uwezo wangu na kuamua kuwa ni wakati mwafaka sasa wa kutumia uwezo na uzoefu huo kutumikia jamii pana zaidi. Ni kwa sababu sijatumwa na mtu ndio maana leo hii mnaniona niko hapa peke yangu kutoa tamko hili, kwa sababu pamoja na kwamba nahitaji uungwaji mkono wa Chama cha Mapinduzi na wapiga kura wa Butiama, hatua ile ya kwanza nataka kuifanya mimi mwenyewe kwa kuamini kwamba ninaweza kupokea majukumu ambayo nitakabidhiwa. Kwa kawaida ujumbe kama huu hutolewa katika mazingira ya shamra shamra, vifijo, nderemo na matarumbeta, lakini awamu hii sio awamu ya kawaida, na nashukuru kusikia kwamba uongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi umeamua kwamba mazingira ya aina hiyo hayafanani na kumkabidhi kiongozi majukumu makubwa ya kuendesha, kusimamia jimbo au kusimamia taifa.
Uongozi ni kazi na wajibu mkubwa kwa jamii, sio sherehe. Nikibahatika kuteuliwa kupeperusha bendera ya CCM, nina imani kwa umoja wetu tutashinda. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitatumia cheo hicho kwa manufaa ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Butiama. Kwa hakika nitashirikiana nanyi kwenye vita kubwa ya kupambana na rushwa na ufisadi katika nafasi ambayo nitaipata. Naamini kuwa Chama cha Mapinduzi kina wajibu wa kihistoria wa kusimamia maendeleo ya Tanzania, na nitaweka jitihada zangu zote kuunga mkono ushindi wa kishindo wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Unajua sababu moja kubwa ambayo inaweza kumsukuma mtu kuingia kwenye eneo ambalo kwangu mimi kwa kweli sikuwahi kufikiria kama naweza nikaingia kwenye nafasi ya uongozi. Kwanza unaangalia yale mazingira ambayo unajaribu kujiunga nayo. Mimi naweza kusema kwamba kwa sasa hivi Mheshimiwa Rais Magufuli, mwenyekiti wa CCM, amejenga mazingira ya kuruhusu mtu yoyote, mwanachama yoyote wa CCM, bila kujali uwezo wake wa fedha, uwezo wake na mambo fulani fulani ambayo zamani ilikuwa kama huna hayo mambo inakuwa vigumu sana kuingia kupata nafasi ya uongozi. Sasa hivi ni wazi kwa kila mtu, kwa mtu yoyote kuweza kujitokeza na kupata nafasi ile ile ambayo mtu mwingine yote anayo ndani ya chama, yule aliyekuwa mzoefu, yule ambaye hana uzoefu, kuweza kuwa na hakika kwamba haki ya kugombea ni kweli haki ya kugombea kwa kila mwanachama. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza iliyonifanya nijitokeze. Pili, ni kiongozi ambaye tunaona kwa kweli ameweka jitihada kubwa sana ya kutanguliza maslahi ya taifa mbele. Nimesoma kwenye chuo cha Canada kinaitwa Algonquin College na nilisoma masomo ya biashara. Ndio masomo hayo hayo niliyoyasoma tangu sekondari. Sekondari nilisoma Tambaza, nikatoka hapo nikaenda Shaikom. Kwa hiyo nilikuwa ni mlolongo huo wa masomo ya biashara. Kwa hiyo huko nilipoenda huko pia nilisoma masomo ya biashara. Kwa hiyo elimu yangu hasa ni biashara, ni elimu au tuseme business administration, masoko. Hiyo ndio elimu yangu. Sasa baada ya kumaliza masomo, nilivyorudi nchini, niliingia moja kwa moja kwenye biashara. Kwa hiyo tangu mwaka 85 mpaka mwaka 99 niliporudi hapa Butiama, nilikuwa Dar es Salaam na kwenye shughuli zangu za biashara. Kwa hiyo uzoefu wangu naweza nikasema katika uongozi, sio uongozi huu tunaojua wa kisiasa, lakini ni uongozi ambao mtu yoyote unayempa ofisi akasimamia watu 20, 30, huyo tayari ni kiongozi. Na mimi nao muda mrefu tu tangu kama nilivyosema mwaka 85 mpaka 99, na baada ya hapo nikaja hapa Butiama nikaanza shughuli nyingine za utalii wa utamaduni na wa kihistoria, na kote huko nimekuwa nikisimamia shughuli mbalimbali. Nina miaka 60. Katika kuzaliwa mimi nimezaliwa wa sita kati ya watoto 8 na wa mwisho katika watoto wa kiume.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connection.
What you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar. Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.